Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media, tuendelee kujuzana stori zote ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo zimeweza kufika mezani kwetu siku ya leo. Sasa tumeona namna ambavyo mwanadada Nandy kwa kile ambacho amekifanya kuachia ngoma yake na Alikiba ambayo inafahamika kwa jina la Da, ni ngoma ambayo kiukweli imekuwa sasa hivi ni gumzo kila kona ya mtaa. Inawezekana ukapita sehemu yoyote sasa hivi, hata ukiingia Instagram, ukiingia TikTok, ukiingia kwenye Snapchat, wadada wengi sana wamekuwa wakijisnap, na sio wadada tu, hata pia kwa upande wa wanaume wamekuwa wakijisnap sana hiyo ngoma. Ni bonge ya ngoma ambayo mpaka sasa hivi pale YouTube inashikilia nafasi ya kwanza. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimewasurprise watu wengi sana ni namna ambavyo Nandy ameshare chatting zake akichati na Usher Raymond. Kwa kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kiukweli ni namna ambavyo msanii mkubwa kutoka nchini Marekani anayefahamika kama Usher Raymond kumcheki mwanadada Nandy na kumpa hongera kwamba kumwambia ngoma yake ni kali sana na ikiwezekana ampe hata verse moja tu ampigie kwenye hiyo nyimbo. So Nandy akachukua screenshot then akashare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba hakukuwa na sababu ya Nandy yeye kuachia zile screen chatting yake pamoja na Usher Raymond. Pengine angeficha tu, angekausha kipindi labda nyimbo siku moja kabla inatoka hivi angeachia, ingependeza zaidi. Hii message hii imetoka kwake Lizer Classic ambaye ni producer wa Diamond Platnumz. Amesema kwamba ni jambo zuri, lakini angeacha, angeficha, asingeshare kwenye Instagram. Ingependeza zaidi angeshare hizo screenshot ikiwa before ya nyimbo kutoka, kama siku moja kabla, kama remix watakuwa wamefanya pamoja na Usher Raymond, ingependeza zaidi. Lakini pia kwa mwanadada ambaye anafahamika kama Mange Kimambi ameposti pia, amempa hongera nyingi sana kwa msanii mkubwa kama Usher Raymond kumtafuta Nandy na kumuomba kufanya naye kolabo ni kitu kikubwa sana. Kwa upande wa Alikiba pia ameonyesha kufurahisha na kitu kama hiko. Lakini msanii na mtangazaji kutoka Wasafi FM ambaye anafahamika kama Babalevo amemkejeli tena Nandy kwa kusema ikifika kesho lazima nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Mapozi itakaa trend namba 1. Lakini watu wengi walitarajia hivyo, lakini hatimaye siku ya leo bado Nandy anashikilia nafasi ya kwanza on trend pale YouTube na Diamond yupo trend namba 2. Sika tunaelewana. So speed ya Nandy na nyimbo yake ya Dah alomshirikisha Alikiba bado inafanya vizuri sana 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 pale YouTube. Comment zimekuwa nyingi sana, lakini muda wowote saa yoyote tutegemee kolabo la Nandy pamoja na Usher Raymond kutoka nchini Marekani. So hongera zimekuwa nyingi sana kwa sababu tunaona namna ambavyo muziki wetu wa Bongo Flava unavyozidi kukua, kwa sababu vitu kama hivi zamani tulikuwa hatuwezi kuviona. So kwa msanii mkubwa kama Usher Raymond kumtafuta Nandy na kumuomba kufanya naye kolabo au kumpa verse moja kwenye nyimbo yake, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kama bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe, bonyeza alama kengele, itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale zinapowekwa.